Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, tupo Kariakoo, eneo ambalo imetokea ajali ya ghorofa limeweza kuanguka hapa. Sasa uokoaji unaendelea na hapa nimekutana na mtu ambaye alikuwepo kuanzia mwanzo lakini mpaka dakika hii anafahamu undani zaidi mwanzo hadi dakika hii ikoje. Habari yako?
Salama blaza.
Pole na hili tatizo.
Asante, lishapoa bwana.
Sawa, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Nasoro Asmani, mkazi wa Manzese. Ila hapa kidogo nina vibiashara vangu napata 200 300.
Sawa sawa.
Ili
Ilikuweje? Hali ilikuweje ajali ilivyotokea hapa Kariakoo?
yani ilikuwa ni asubuhi nzuri na mapema tu watu wamekuja makazini. Hatujajua Mungu mwenyewe au binadamu. Mara puu, yani tunashangaa tu jengo taratibu linashuka lenyewe. Na ndani humo kulikuwa na baadhi ya watu. Na mpaka ninavyoongea wengine tumewatoa, wengine mpaka sasa hivi hatujawatoa na hatujui wazima au wamefariki. Ndio tupo katika purukushani za kuwatoa tangia asubuhi.
Sawa. Ni watu wangapi ambao mmewatoa?
Kwa watu ambao tumewatoa mpaka muda huu, yani hata 20 wanafika. Kwa sababu ni watu wengi na wengine waliokuwa ndani humo. Yani ni wengi, idadi ni nyingi yani. Blaza.
Sawa. Ulivyokaa pale nilikuwa nakusikia unasema kuna wapo ambao mnawapigia simu na wanaongea wakiwa wamekwama huko ndani. Pengine tuelezee ikoje?
Hao waliokuwa ndani hapa kwenye hili jengo hili kuna kama corridor. Hiyo corridor huku na huku, wale watu wapo katikati ya corridor. Yani wamebanwa kwa chini. Kwa mtu anavokaa muda mrefu anakuwa hapati pumzi kwa sababu huku kunakuwa hamna hewa, huku hamna hewa, yuko katikati. Kwa wakati tunawapigia simu walikuwa wanaongea. Kwa muda huu ninavyoongea hatujasikia sauti yao wala kutupigia simu wala kuongea. Kwa hatujajua kama wanao wazima au la, Mwenyezi Mungu ndo hivyo. Blaza.
Sawa. Lakini mwanzo walikuwa wanapiga simu.
Ya mwanzo walikuwa wanapiga simu na wengine kabisa wanakuambia pumzi pumzi inakata, sio, yani wanaongea kabisa. Ila tangia ilipofika sasa hivi hakuna mtu anaongea na alopiga simu. Kwa hatujajua sasa kwamba wamefariki au wazima, ila baadhi ya wengine wametolewa hapa hivi. Mmoja wametolewa wawili hapa sasa hivi hapa. Ndo kuna mwingine pale anashughulikiwa, nimesikia amefariki. Ndo hivyo blaza.
Pole sana.
Asante.
Pengine kuna ndugu jamaa au rafiki yako ambaye amekwama huko ndani?
Rafiki yangu yupo, tena sio rafiki yangu, dada yetu anaitwa Mariamu. Yuko ndani humo. Maria, yani mpaka sasa hivi hatujui yuko yani katika hali gani, katika yuko vipi yani. Hatufahamu. Ila ni dada yetu anaitwa Maria na mpaka muda huu ninavyoongea sijui kama ni mzima au la.
Sawa. Na huyo Mariamu yeye alikuwa anajishughulisha na biashara gani hapa?
Huyo Mariamu yeye alikuwa na frame yake ya kuuzauza vinguo nini, anapata 200 300, magauni, blouse nini, kwa akawa anapata 200 300. Ila maisha tu na kujitafutia ndio imekuwa hivi. Kwa kikubwa tumuombe Mungu atoke salama, atoke wazima.
Sawa, pole sana.
Asante blaza yangu. Nashukuru. Nashukuru sana.
Yes. Zoezi la uokoaji tayari limeshaanza hapa Kariakoo. Kama mnavyoona, chombo cha uokoaji kikianza kufanya kazi yake ya uokoaji katika eneo ambalo ghorofa limeanguka. Inasadikika baadhi ya watu wamekwama ndani ya ghorofa hilo ambalo limeanguka, majeruhi pamoja na watu ambao tayari wamepoteza maisha. Uokoaji unaendelea na hali ya uokoaji ndio hii imeshaanza hapa Kariakoo.